Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Unajua unapofuzu unakwenda sehemu fulani alafu unafuzu ukiwa unaongoza kundi. Lakini ukiangalia tuna makocha wetu wazawa, lazima ufurahi. Tumeweza kuiandika hii historia ambayo tumeweza kufuzu tukiwa nyumbani. Tunategemea sasa robo fainali tutakayopangia basi na aje. Na hakika hii chani sasa hivi Watanzania tutaifurahia, tutachukua.
Mzaramo, mlitaraji hiki ambacho mmekiona siku ya leo, kwa sababu wengi walipiga mahesabu ya kwamba amefungwa na kila taifa ambalo amekutana nalo, pengine Stars inaweza kuwa ni mfupa laini kana kwamba kuweza kupata ushindi kwa maana ya alama tatu zingine, lakini mambo yamekwenda tofauti. Ugumu ulikuwa wapi siku ya leo?
Haukuwa mgumu, tumepata nafasi tumekosa, lakini ukiangalia rotation ya kikosi, kocha kajiandaa zaidi robo fainali, akaona hii wale wasiopata nafasi sasa wacheze. Ndio maana umeona wachezaji ambayo first 11 walikuwa kama watano tu na goalkeeper wa sita, lakini wengine wote maigizo mapya, lakini nao walioingiza wameweza kupambana. Umemwona Shahani kapambana leo vizuri kabisa.
Ino.
Pipino nayo kajitahidi kidogo, umeona. Kwa hiyo ina maana wachezaji wote waliopangwa wameonyeshwa ile thamani kwamba kwa nini wameitwa. Kwa hiyo na hii inafaa kufanya hivi kwa sababu kocha anataka kuprove kwamba mimi niliwaita hawa na kiwango chao ni hiki.
Lakini kwa matokeo haya yawafanya Harambee Stars kuitamani zaidi Tanzania, kama ambavyo walikuwa wakieleza hapo mwanzo, wanaitaka Tanzania na wao wakitumia kauli ya kwamba tunawataka watoto wa Mama Suluhu Hassan.
Sawa. Na sio ndio tunataraji kama anataka sawa. Kimpira sisi tuko juu kuliko wale, wale ni wadogo sana. Tunasemaga pale msungu msungile mdodo, mkulumiago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako mtasumbuana. Kwa hiyo ina maana kama hao wanatuhitaji sisi tutawakaribisha, kwa sababu sisi kisoka tuko juu. Wasione kwamba wamepangiwa huko wako nyumbani na nini, wao ndo wanajipanga. Sisi ndio tayari.
Wamefunga mpaka Morocco.
Moroko sio Moroko yule. Unajua kikosi chetu sisi hichi hichi ndio kinachocheza mashindano mengi ya nchi ambayo kuna baadhi ya wachezaji wachache tu wanatoka kule. Kwa hiyo nina hakika kama tunapangiwa basi aje, kama anaingia kwenye robo fainali basi tutamkaribisha hapa. Tukimkuta nusu fainali tutamkamata Uganda. Yani ile kauli ipo kwenye klabu yetu, lakini ikiwa na mechi nyingine ya timu ya Tanzania kinchi nayo itakuwepo, kwa sababu tumeanza sasa kukua kimpira na taifa letu linaonyesha kwamba linaweza kufanya vizuri kwenye mashindano.
Jinsi ukitazama Stars venye ambavyo ilikuwa ikicheza, ilikuwa inapata ugumu zaidi kuifungua safu ya Central Africa. Ni ubunifu upi ambao ulikosekana kwa maana ya mchezaji ambaye pengine angewepo kiwanjani siku ya leo, ingekuwa ni rahisi kwa Stars kuweza kumfikia mlinda mlango pengine na kuweza kubadilisha matokeo na kuibuka na ushindi wa alama tatu siku ya hii leo?
Ukiangalia mstari wa mbele alikuwa Ibrahim Amada, lakini alikuwa Sopu, umeona? Kwa hiyo ina maana tulikuwa tunacheza sana katikati, mbele tulikuwa tuongezeki, lakini pale tulipoongezeka nafasi tumeshindwa kuzitengeneza, kwa sababu hata kikosi chetu iko cha kwanza, kuna mechi ambayo tunaweza kuwa tumeshinda 1-0, tunatakiwa tushinde zaidi ya 4, ambayo tumeshinda 1-0. Kwa hiyo wamejaribu kutafuta nafasi wamekosa. Saduni kaingia mwishoni, umeona balaa alikuwa moto anana, hata goalkeeper ulimuona kwa kuwa alikuwa anaitaka pesa ya Mama Samia Suluhu Hassan, ulimuona mpira unakuja achelewesha na anza, walikuwa wanajua muda wote hawa tutawakalisha.
Makundi yamemalizika, Stars imehitimisha makundi siku ya hii leo. Unauonaje sasa mwendo wa Stars huko inakokwenda kwa maana ya robo finali?
Sisi tupo nayo, tutakufa nayo na tutahakikisha kwamba tunapata matokeo kila mechi. Ndio maana unaona watu kila siku wanazidi kujaa. Idadi ya watu wanaongezeka. Ndugu yangu Jose Liabita kutoka Mwanza naye amekuja kuangalia haya mashindano. Ina maana jinsi gani watu wanaopenda timu yao ya taifa. Kwa hiyo niwaambie tu wale wengine wenye kisununu, wenye kinyongo, waachane na hivyo vitu, tuisupport timu yetu kwa sababu ndio mwanga ndio huu. Tumetoka kwenye kichwa cha mwandazimu, sasa kimekuwa kichwa cha mtu mzima. Kichwa cha mtu mzima, yani kenye akili timamu. Ina maana wa Tanzania leo unaona ngoma zinalindima hizo, ni watu wenye mioyo yao wanafurahi kwenye nchi yao.
Kwenye Kizaramo hiyo mnahitaji.
Hey.
Kizaramo hiyo mnahitaji.
Kichwa cha mtu mzima kwa sababu kina ubongo. Kwa hiyo sio tunawaambia wale wengine wote wasioitakia hii, tunawaambia tu wacha wakae huko huko kujisemea mzalamu kobwi na umoto midevu yokoka.
Shukrani.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.